Ali Kasaula.
Tumzike Ali,
Ali Kasaula.
Masela Ali,
Ali Kasaula.
Mashehe Ali,
Ali Kasaula.
Wakuda Ali,
Eh.
Tumzike Ali,
Ali Kasaula.
wanangu Ali, na Ali, kwenye mazishi wacha niwape stori, hata huko na mambo ya kabari, aliyafanya yote Ali kwa ajili ya Meli,
Ali Kasaula.
Ajili ya mrembo anaitwa Meli.
ya Meli alikuwa tayari, iwe kwa hatari au ajali. Meli alimfanya Ali awe mwizi wa magari, kaiba mengi ili wale vidali, jela miaka 2.
Wale
Wanangu Ali,
Kwa kutokana na kuiba ili wapate riziki, ikamfanya akaingia ndani.
Miaka 2.
Baada ya kutoka ndani akaomba Mungu amrejeshee yule amuone tena mwanamke amuone.
Eh. Eh.
Mungu akamtekeleza, akamuonesha ndo huyo, lakini akamuonesha akiwa kwa mwanaume mwingine mwenye kinyume yeye.
Eh. Mwanaume au mwanamke. Haya.
Jamaa tena akachukua kisu akamuua jamaa.
Eh. Akamaliza. Eh.
Akasema mwanangu ya jamaa
Hiyo inaeleweka
Sala
na alikuwa shehe alivyotoka.
ndani ya sala anamwombea Meli, siku
alikuwa mchana Mungu.
Ndani ya sala Mungu
akutane naye ampashe habari ya kutubu kwake mbele ya Mola Jalali.
mapenzi ya mahaba.
Kamwona Meli wajanja katili, hima ya Meli mima imekubali, roho ya ukatili kamrudia Ali, aliyekamua Nyanza bila kujali, wenye hasira kali na wakamuua Ali. Wanangu Ali, wanangu Ali.
Yaani ukisikiza vinanda kwa hii track msikilizaji, lakini nyi warembo pia saa ingine bana mtuonee huruma. Yaani mimi naiba kwa ajili ya wewe uweze kukula, naiba kwa ajili ya wewe niweze kukutunza. Kutokana na harakati zangu za kuiba naelekea pale jela. Yaani nakaa pale miaka 2 nikipata mateso pale kwa sababu yako tu uishi vizuri jamani.
Siguru kabeba mimba.
Alafu nakuja kutoka natamani kukuona, nikija kukupata na kupata ujauzito jamani. Alafu tena isitoshe huo ujauzito ni wa rafiki yangu jamani.
Na
Mimi mwenyewe kama Father Paroko mimi sijui ingekuwa ni mimi ningefanya nini.
Debe
Ali akaamua kuchukua uamuzi pale wa kumuua yule jamaa kwa sababu yeye alitoka na mpenzi wake.
Ali,
Na wanakijiji na wenyewe pale wakasema kwa sababu jamaa imekuwa tabia zake, acha na sisi tumalize game, na yeye wakaamua kummaliza pale.
tumzike Ali,
Jamani, unaambiwa true story hivi ambayo iliweza kuwasilishwa kwa njia ya muziki na Madebe Lidai.
Masela.
Labda Madebe, nikuulize, hii nyimbo kuna mahali labda ishawahi chezwa ama kuna watu baadhi washaisikiliza ama bado?
Hamna mtu aliyeweka haipo.
Hata YouTube haiko bado.
Yaani hiyo ndio ipo katika process ya kutaka kutoa. Nimewapa kama exclusive ili muendelee kuchangamsha kwa niaba ya Bwana Nasib Nongwa.
Yes. Kitu kizuri sana. Aha. Nasi no, labda unasemaje ndugu yangu kuhusiana na story?
Yaani
Mimi mwenyewe miaka yote nimemfahamu ndugu yangu hapa.
Eh. Ndio.
Yaani sikuwahi fikiria kama ana uwezo wa kuimba.
Eh. Wa
Yaani hatujawahi kukaa tukadiscuss kwamba mimi na
Ah, mama mzee. Mimi mwenyewe nimesha afu nyimbo kibao. Nyimbo nyingi sana.
yaani hapo sijui itabidi niingie kiundani zaidi, mimi namuoja ama namuuliza.
Eh. Eh. Uweze kujua ni vipi?
Ndio maana mimi naona kama surprise vile.
Mhm.
Yaani sikutegemea kwamba alishawahi kuimba na anaendelea kuimba na yupo kwenye process bado ya kutoa miziki mingine.
Ndio. Mhm. Ndio.
Bwana ndugu yangu, mimi sina la kusema. Umenisurprise leo.
Ni exclusive kwa wote.
Yes sir. Mambo ni kama hayo jamani.
Ali Kasaula. Nimeamua kutoa sasa elimu kupitia mziki na lakini bado naimba story zile zile.
Mm. Yes. Mhm.
Yaani ukitazama Darasani namba 1 ni story, Kaliwa Mambo ni story.
Mhm. Ndio.
Nimeamua kuwaletea sasa na Ali Kasaula muuni mmoja hivi ipo.
Mm.
Inawezekana mitaa Taveta katikati mnamuona ila mjui kama huyu ni Ali Kasaula.
Mm.
Kwa hiyo mtamjua sasa kuanzia leo mkimwona da huyu jamaa Ali Kasaula.
Mm. Eh, Ali Kasaula. Kwa hiyo labda Madebe, ukiwa pale studio kabisa, yaani unarekodi kabisa wa muziki ukiwa na vibe kabisa. Mimi najaribu kuelewa huyu nabii huyu. Eh, huyu Madebe Lidai pale akiwa studio jamani. Mm?
Inakuwaje? Vibe ni inakaa vipi? Kwa sababu na vibe ya muziki iko kama kawaida ama vipi?
Mimi ujue kwanza naenda na mashairi afu mashairi ndio yanaleta muziki. Kwa hiyo tunakubaliana na producer. Sasa sikiliza, huu tuutengeneze uwe singeli kutokana na wakati uliopo. Ila mashairi ndio haya ninayoisimulia. Kwa hiyo ndio tunafanya. Ni vibe inatokea sana na mwisho wa siku wote mnaruka.
Na enjoy.
Na kama ulivyotazama hii ngoma imefanywa na studio kubwa kabisa kubwa, Bani Genius.
Yes. Kitu kawa kizuri jamani.
Ndio.
Bana msikilizaji pale ukitaka kusema pale na sisi, sema na sisi pale kwa 0714 193774, 0714 193774. Hiyo ni nambari ya kutuma jumbe fupi pale. Piga simu kwa nambari 0798 131924, 0798 131924. Kama kuna swali lolote pale msikilizaji kwa Madebe Lidai pale, kama umekuwa shabiki pale ukiangalia filamu pale, ukimtazama pale, unataka kusema neno lolote, basi nimekupatia msikilizaji nafasi kutoka hii mida 0714 193774 pale. Kuna mtu naona anachungulia pale katika nambari ya kupiga simu. Nambari ya simu ni 0798 131924. Acha nipokee huyu. Hello. Hello Kididi.
Sawa sawa, nimesema nimerudi tena.
Karibu sana ndugu yangu.
Sawa bwana, nilikuwa niko out wa mada lakini sasa nimekuja kumwelewa Lidai hapo.
Ehe.
Mimi Lidai namlaikia hapo kwa mambo ya pande za movie.
Wewe unamjua kabisa.
Lidai huyo sasa unajua kitu kinataka na yeye.
Ehe.